Je, unamfahamu mfalme wa rhumba Franco Luambo? Basi leo nitakupa uhondo wa historia ya maisha ya Franco. Tazama video hii hadi mwisho, lakini kwanza mtazamaji, bonyeza subscribe. Kwa miaka mingi sana, bendi ya TPOK Jazz imekuwa bora sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiongozwa na gwiji wa uchezaji gitaa na bingwa wa rhumba Franco Luambo Makiadi. Franco anayejulikana kote barani Afrika alizindua albamu nyingi na aliimba zaidi ya nyimbo 1000. Alikuwa mkakamavu, mwenye bidii na pia alijulikana sana katika ulimwengu wa mziki na siasa. Ni zaidi ya miaka 30 sasa baada ya kifo chake, lakini miziki yake bado inaishi. Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, leo hii ni mji wenye shughuli nyingi sana na ni mji wenye historia kubwa kimziki. Kati ya miaka ya 1940 na miaka 1950, mji huu ulijulikana kama Leopoldville. Ulikuwa kivutio kikubwa sana cha watu wengi hadi Afrika Magharibi. Franco Luambo Makiadi aliwasili Leopoldville akiwa na umri mdogo sana. Franco alianza kucheza mziki katika harusi na mazishi na alirekodi wimbo wake wa kwanza katika studio iliyoitwa Loningisa. Miaka michache baadaye, mwaka wa 1959, akiwa na umri wa miaka 18 pekee, Franco pamoja na vijana wenzake waliunda bendi. Walitumbuiza watu kwenye mabaa jijini Leopoldville, ikiwemo baa kwa jina OK, baa ambalo lilitajwa kwa jina la mmiliki wake Oscar Kashama.
Oh papa,
Likambo yanga na papa suka seliwa o mama basilisa se maloba ezali etinda ya Nzambe aye mama o mama ayo mama o mama.
Loningisa Studio ilirekodi nyimbo nyingi sana za OK Jazz mwishoni mwa mwaka wa 1950. Wakati OK Jazz ilipokuwa inajipa umaarufu, nchi ilikuwa inapata mabadiliko makubwa. Mwaka wa 1960, Belgian Congo ilipata uhuru, naye Patrice Lumumba akawa waziri mkuu aliyeteuliwa kidemokrasia.
Indépendance cha-cha tozuie oki kwanza cha-cha tubakidi.
L'indépendance du Congo constitue l'aboutissement de l'œuvre conçue par le génie du roi Léopold II.
Baadaye Patrice Lumumba aliuawa kinyama. Mwaka wa 1965, kiongozi wa jeshi Joseph Desire Mobutu alichukua usukani wa taifa kwa njia ya kimabavu na kuunda chama kimoja, na aliungwa mkono na Marekani na Ubelgiji. Alibadilisha jina la nchi kuwa Zaire. Wakati wa uongozi wake wa udikteta, Ukiukaji wa haki za kibinadamu na ufisadi ulikithiri mno. Mobutu alifahamu vyema umuhimu wa muziki na hivyo alihakikisha bendi kubwa kama TPOK Jazz inapata ufadhili wa serikali. Uhusiano mkubwa kati ya Franco na Mobutu ulimfanya Franco kuimba wimbo wa kumsifia Mobutu na hivyo urafiki ukawa baina yao wawili.
Zaïroise mpe Zaïrois, imana balabala e, panzana na bazono, ganga lokola kake, mpona candidature ya Maréchal Mobutu Sese Seko.
Miaka ilipozidi kusonga, umaarufu wa Franco uliimarika sana. Kwanza umaarufu wake ulianzia Zaire, kisha ukakita kambi katika mataifa mengine barani Afrika. Katika nyimbo zake, Franco aliimba kuhusu masuala ya kijamii ikiwemo kukemea tabia mbaya katika jamii.
Toyeba yo mosala na yo se kofina badossier, toyeba yo.
Jambo usilolijua ni kwamba Franco alitoka katika familia maskini sana na hakuwa amekamilisha masomo yake. Miziki ya Franco ililenga sana wanawake na pengine kutokana na kuvunjika kwa uhusiano wake na msichana mmoja aliyempenda sana.
Beaucoup mpona nkombo ya Mario, parce que bato mingi bakanisaka Mario azali Zaïrois. Mario azalaka na Portugal. Alors Mario, sino ngai na ye problème ezali te. Ngai nasali nde mosala na ngai, nayoki nde koyoka, nazikisi film.
Lelo makambo lobi makambo e nalembi ye e. Lelo bitumba lobi koswana e nalembi ye e. Naboyi kobebisa nzoto na manzaka nalembi ye e. Mario nalembi ye e. Mario nalembi ye e.
Oh Mario, nasi napekisa yo kolinga basi bazali na mbongo. Oka ndenge azali kobelela yo Kisasa mobimba, Mario.
Katika maisha yake Franco alioa zaidi ya mara moja akiwa baba ya watoto kadhaa pamoja na mke wake wa kwanza Pauline, kabla ya kumwacha na kumchukua mmoja wa wachezaji wake Annie. Wimbo Mamu ulipata umaarufu na pia ulihusu mapenzi. Mbali na ufanisi mkubwa na umaarufu, maisha ya mfalme wa rhumba yalikosa kueleweka vyema mtaani. Watu walisema kuwa Franco alijihusisha na uchawi na ulanguzi wa dawa za kulevya. Itakumbukwa wakati mmoja Franco alijiunga na dini ya Uislamu, akabadilisha jina lake kuwa Abubakar Sidiki. Nje ya bendi ya OK Jazz, Franco alikuwa na wapinzani na washindani, mmoja wao akiwa Tabu Ley Rochereau.
Mwanamuziki shupavu sana na kiongozi wa bendi kwa jina Orchestra Afrisa International. Baada ya ushindani wa muda mrefu, Tabu Ley na Franco waliungana mara moja mwaka 1983 ili kutoa rekodi mpya.
Mais sikoyo c'est pas la même chose. Po sikoyo nabi il faut nasala tube, nateka plus de 30 000 exemplaires mpo mbongo ekota. Nakolinga te nasala nzembo ekoma na magasin eza kotambola te na soni. Mais na ntango ya kala bato bazali kosala attention te, soki nzembo ebimi akosomba kaka. Mais sikoyo bato bakoma kosala attention,
Bakomi kopona et puis bokomi ebele.
En tout cas soki eza mabe bakosomba na bango te, basomba te.
Mnamo mwaka wa 1987, Franco aliimba wimbo kwa jina Jichunge na Ukimwi.
Oh, le sida, une terrible maladie. Le sida, un mal qui ne pardonne pas. Le sida.
Baadaye Franco mwenyewe akawa mgonjwa sana, akawa akiendesha sana na kupoteza uzani wa hadi kilo 30. Ingawa wengi walidai ugonjwa uliomsumbua Franco ulikuwa ukimwi, Franco mwenyewe alikana madai hayo.
Moto moko akondima te ke maladi wana eza na ngai te. Mais soki naza na maladi wana, puis suka maladi wana kaka fo moto akufa. Bazila ntango na kokufa, ntango bakosala autopsie, bakoyeba eloko mpasi nini nakufeli nango. Mais soki Nzambe azali, Nkolo azali, soki nakufi te, ngai nde nakotuna, bana kotuna moko moko, pamba te moto nyonso aza koloba mabe mpo na ngai, nayebi ntina te. Bon, ngai nakosala autrement te, nazali moto.
Franco alizidi kukonda na kuwa mnyonge kila siku. Mnamo Oktoba tarehe 12 mwaka wa 1989, gwiji wa rumba kutoka Kongo aliyeongoa nyoyo za wengi kwa muda mrefu aliaga dunia. Maelfu ya waombolezaji walikusanyika Kinshasa kwa mazishi ya Franco na Mobutu alitangaza siku 4 za kuomboleza nchini Kongo. Sasa ni zaidi ya miaka 30 tangu Franco kufa, lakini kule Kongo bado picha za Franco zipo kila mahali.
Bafami ya Mario bakanisaka Mario apesaka nga mosolo, nzoka nga moto naleisaka, nalatisaka, nalalisaka ye. Mario na baye.
Franco Luambo Makiadi aliimba nyimbo mbalimbali ikiwemo Mamu, Mario, Tres Impoli, Non, Pesa Position, Makambo Ezali, Masu, Leila, Azda, 12,600 Letters, Kimpa Kisangameni na nyimbo nyingi zaidi.
Idadi ya nyimbo inaenda hadi nyimbo zaidi ya 1000. Kwa hivyo msanii huyu Franco Luambo ni msanii tajika barani Afrika. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Jina langu ni Godwin the Newsman.